Fikra tunazo, tutumie fikra zetu twende mbele. Hakuna lisilowezekana, labda uhai tu mwanadamu hawezi kutengeneza wa kwake, lakini tunaweza. Na bahati nzuri mmekuwa mashuhuda, sijapeleka barua kokote. Tulikadiria tupate watu 1000. Hapa tulipo akili inauma, viti vimejaa zaidi ya 1500, wameweka mikeka sasa kule, na sikutoa barua. Kwa nini tusitumie haya kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuelimisha jamii? Jamii inahitaji kushtuliwa. Kwa niwaombe ndugu zangu katika imani, hasa sisi vijana. Sisi vijana ndio kiwanda cha maisha. Badala ya kuwa tunalalamika lalamika, tunajiweka nyuma, hebu tutoke. Waman yahun yashuri hawanu ale mali jurhin bimayitin ila. Ukijidhalilisha watu wataendelea kukudhalilisha kwa sababu ndivyo unavyotaka. Kaza, mtoto wa kiume kukaza. Mtoto wa kiume ukaze, sio teputepu, siwezi siwezi. Mtume mwenyewe katika jumla ya dua alikuwa anamuomba Mungu ninusuru na tabia legelege. Allahumma inni a'udhu bika minal ajizi wal kasali wal bukhli. Mungu ninusuru na tabia ya kushindwa shindwa. Na ndiyo maana tumefika leo tulipofikia. Kiazi kikuu kilivyokuwa laini leo tunakata kwa kisu. Yaani mtu mpaka kukata kwa mkono hawezi. Kwa niwaombeni tuamkeni, tufanyeni. Tunawashukuru sana meza kuu na sisi wengine huku Nkulu Jumaina, na Mungu atatulipa. Lakini shida yetu ya pili nilisema Shamsul Maarifi juzi Tanga, kama huyajui mapungufu yako ni ishara una matatizo ya akili. Na kama hauko tayari kuthamini jitihada na mafanyo ya mwenzako ni dalili wewe mtwana. Muungwana lazima athamini mazuri ya mwingine. Utwana huu ndio maana unatufikisha serikali hata ikifanya mazuri, si tunaponda tu. Tungekuwa waungwana, tungeshukuru kwa moja linalofanywa ili ipatikane ishara ya kupata na la pili, la in shakartum lazima. Kumbe tunachelewa wenyewe kupata nyongeza kwa sababu hatushukuru kwa machache tunayoyapata. Ili yaongezeke tushukuruni. Hivi wewe mzee Jongo, wewe hapo ulipo, wewe ulipooa wakati ule uko kijana kijana, ulipooa ulikuwa unavaa kanzu nzuri kama hizi? Utoe wapi? Mlikuwa mnavaa Marekani Tanga nyie? Leo tuko hivi tunakwenda mbele, hebu tushukuruni. Wenye matatizo, wasomi wa macho, zamani kutokea kuwa na matatizo ya macho kuona, kupata miwani ilikuwa sio kesi. Leo miwani unapata tu kirahisi. Yaani anatokea mtu anakurupuka tu, hakuna kinachofanywa. We mwana we. Wakati huo mwalimu wangu Sheikh Bame na Sheikh Mahamudu upo hapa, wakati mko vijana mnatoa mawaidha, wakati ule kulikuwa kuna jazana hizi media, nimeandikiwa zipo 26. Leo zimejazana tika tika, watu wananiona mpaka Ulaya, wapi wapi. Unasema tu bado, unatakaje? Tuombeni dua yaongezeke. Hizi ni shida zetu mbili, tubadilikeni. Tumekuwa watu wa kupondana pondana, kutafutiana visababu. Lakini nakushukuru Sheikh Walidi, leo sijui umelala nyumba gani mwana. Umepiga nondo mshikaji wako, eh? Anasema ni mtunze.
Katika jumla ya vitu ulivyovisema, mkwe wangu, kaka yangu, ukipiga kazi ya dini, ishara kazi unafanya ni lazima usemwe. Ukiwa mawaidha yako unakimbia tu kama Sunday Juma mpaka unavuka kibendera. Lazima ifike wakati utukanwe, usemwe, kwa sababu unagusa maisha ya watu. Dini ni kugusa maisha ya watu. Mtume aliitwa kuhani, Qur'ani imetuambia. Mtume aliitwa sahir, Qur'ani imetuambia. Mtume aliitwa mshairi, Qur'ani imetuambia. Mtume aliitwa majnun, Qur'ani imetuambia. Mtume aliitwa maftunu, Qur'ani imetuambia. Majina zaidi ya 9 ndani ya Qur'ani yote kapewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kazi ilikuwa inagusa kwenye maisha yao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, juzi nilisema msikitini kwangu kanisani, kumbukumbu yangu inanambia wakati nchi hii inaongozwa na mzee Mkapa na mzee Mwinyi, yalitolewa makauli na kanisa zaidi ya mara 17. Alipokuja mzee Mkapa, waraka ule toka kanisa ilitolewa mara 4 ama mara 5. Alipokuja Jakaya ni zaidi ya mara 18. Kaja mjomba mara 4 tu. Pia ndio sema mzee udini jukumu letu, na ndio maana mimi nilikualika na nashukuru mzee Jongo, babu yangu, mwalimu wangu, mgeni rasmi yule anapenda sana mashehe. Huyu jamaa anapenda sana mashehe na ni muungwana. Nakwambia ni ukweli kwamba jamaa huyu muungwana sana. Tunatamani kumwambia Mheshimiwa Rais atuwekee watu waungwana kama hawa. Hawaangalii dini, wao wana maslahi na nchi yao. Na leo nasema viongozi wa dini, hata akiondoka mama, ipendeni nchi yenu, hata kama atakuja rais sio Muislamu. Tushike na tumuunge mkono rais yoyote hata kama sio Muislamu. Nchi yetu lazima tuwe wazalendo. Mtu mmoja anasema uzalendo ni kuheshimu na kuthamini na kupokea yale ambayo serikali inayaona na wewe kuyashusha yako. Huo ndio uzalendo. Ukiyaweka yako mbele ukapuuza ya serikali, wewe sio mzalendo. Serikali inasema tunakwenda kwenye voti, wanasema hatutaki, ni ishara wewe sio mzalendo. Nakushukuruni sana, Mungu awabariki.